Ni mwaka 1992.
Hivi leo viongozi 178 wapo jijini Rio.
Wanaoita mkutano utakaookoa dunia.
Kwa kipindi cha miaka 20 tumekuwa tukifuatilia maisha ya watoto 11 katika nchi 10 tofauti. Wote walizaliwa wakati wa mkutano wa Rio. Ilikuwa mara ya kwanza kwa viongozi wa dunia kujumuika na kuviahidi vizazi vijavyo dunia bora.
Kama binadamu ataidhulumu ardhi, basi ardhi nayo itamdhulumu binadamu.
Tulitaka kujua kama ahadi za mkutano wa Rio zitatekelezwa maishani mwao.
Napigania maisha yangu ya baadaye.
Ahadi ya dunia iliyo bora zaidi kiusafi, kiafya, kielimu na kiusalama.
Naongea kwa niaba ya vizazi vyote vijavyo.
Hawa ni wale watoto tuliowafuatilia tangu uchanga hadi kufikia ujana na ukubwa. Ni safari ya kipekee iliyovuka miaka 20 ya maisha yao na ya familia zao, wakiishi kwenye mazingira tofauti ya dunia katika ulimwengu unaobadilika kwa kasi. Sasa mwaka 2012 kuna mkutano mwingine jijini Rio na tumeyarejea maisha yao kugundua ni mafunzo yapi tutayapata kupitia hapo. Toleo hili tunatembelea nchini Kenya ambako tumemfuatilia Eldo kwa miaka 20, maisha yake ya uhamaji yakiwa yako hatarini. Jimboni California alikozaliwa Stephanie, katika ulimwengu wenye migongano kati ya biashara na utunzaji mazingira, na nchini China ambako mapinduzi ya viwanda mamboleo yatabadilisha maisha ya KK.
Si wote wanaoafiki mgomo wa kiutamaduni.
Vijiji vyote vimebaki vitupu.
Ni wachache wanaotajirika na wengine wakiishi kwa kutumaini.
Mageuzi ya kiuchumi.
Uchanga hautambi mbele ya ukomavu na ushupavu.
Huyu ni Stephanie Stanley. Alizaliwa wakati wa mkutano wa Rio mwaka 92, kati kati ya misitu maarufu ya California Kaskazini, dunia iliyo kama ndoto. Lakini je, wazazi wake wataweza kumpa maisha yaliyo kama ndoto ya Kimarekani?
Hatuna uwezo wa kuwalea watoto zaidi ya wawili.
Children through college,
Kuwasomesha watoto chuoni na kumiliki nyumba, yani zile ndoto njema za kila familia, inazidi kuwa vigumu kuzitimiza maishani.
all the family has.
Maisha ya Stephanie ya baadaye yanategemea misitu ya kanda ya Pasifiki. Kent, ambaye ni baba yake, anashughulika na ukataji miti. Miti ya redwood ni mikubwa kupita yote duniani. Mwaka 92, miti hiyo inakatwa kwa kasi kubwa kuliko msitu wa Amazon. Msitu huu uliwahi kuvuka maili 2000 kuanzia California mpaka kaskazini mwa Alaska. Hivi leo asilimia 90 ya msitu umekwisha angamia. Watetezi wa mazingira walidakia kilio cha ndege huyu adimu aitwaye bundi madoa, wakidai kuwa yuko hatarini kupotea kutokana na ukataji miti. Lakini wakataji miti nao wana ujumbe wao.
Nyote mna wazimu nye. Ebo, kwanza mnaishi katika nyumba za mbao, undi zenu za mishahara za karatasi. Sasa mnampinga mtu anayejitafutia maisha.
Wapinzani hao ni tishio dhidi ya ajira ya baba yake Stephanie na jinsi wanavyoishi.
The spotted owl, I think a bunch of baloney, personally.
Bundi madoa? Mi nadhani ni uzushi mtupu. Nina marafiki wengi wanaofanya kazi misituni, wanawaona bundi hao kwenye miti ya redwood.
I have a lot of friends that work in the woods that see spotted owls in secondary growth redwoods.
Wanaonekana mara kwa mara.
They see them frequently.
Huku makampuni yanashindana kukata miti mingi kadri iwezekanavyo, serikali ya jimbo la California inajadili sheria mpya za kudhibiti ukataji miti. Maisha ya Stephanie ya baadaye yataamuliwa na matokeo yake.
I hope that she'll be able to grow up
Ningetumaini kuwa atakuwa katika mazingira ambayo watoto wanaweza kucheza mitaani bila wasiwasi.
played out in the street, to worry about what was going to happen to them.
Mwanangu namtakia ya heri tu.
Mwaka huo huo 1992 tulitembelea kaskazini mwa Kenya alipozaliwa Eldo, katika dunia tofauti kabisa. Amezaliwa katika kabila la Waturkana, kabila la wafugaji wa hamaji-hamaji waliokuwa wakihamahama katika eneo hilo tangu kale za wahenga. Esther, mama yake Erdo, ni mmoja wa wake wenza wawili. Maisha waliyoyazoea nayo pia yapo hatarini. Jumuiya yao inashambuliwa na majambazi wa ng'ombe. Sasa wamerudi kijijini kwao kukagua uharibifu uliotendeka baada ya kulazimika kukimbia ili kuokoa maisha yao.
Hebu tazama walivyoharibu kitanda chetu.
Esther alikuwa akitazamia kumpeleka Erdo shuleni hapo jirani. Sasa mwalimu huyu mjasiriamali anajaribu kuokoa chochote kilichobaki.
Ni nini kibaya kinatoa vitabu nje?
Ni wizi umefanyika hapa nyumbani, unaona hata hapa ndani vitabu vile vinatambaa.
Kwa kuwa wameibiwa chakula chao na ng'ombe wao, Mama Erdo hana budi kuchoma miti ili akauze mkaa mjini.
Hapo napata kiroba cha sembe kitakachotosheleza kuwalisha wanangu kwa muda wa siku 3.
Erdo amefiwa na ndugu kadhaa katika matukio kama hayo ya uvamizi. Hali hatarishi zinazidi katika maisha yake kila siku. Tulimwacha huku tukihofia usalama wake. Upande mwingine wa dunia amezaliwa Kaikai katika mazingira tofauti kabisa nchini China, taifa linaloongoza kwa ukubwa wa idadi ya watu. Serikali ya China imeweka sera ya mtoto mmoja. Hivyo Kaikai atakuwa mtoto pekee.
Yote ni furaha kupata mtoto wa kike, kuwa na familia yetu ndogo hivi, baba, mama na mtoto. Ndio kilicho bora zaidi. Hivi tumepata mtoto ni furaha tu. Nchi inaendelea. Tulivyokuwa wadogo tuliishi katika mazingira duni, lakini watoto wetu watakuwa na mawazo ya kimaendeleo. Hawatokuwa nyuma kimaendeleo.
1992. China inaendelea kwa kasi. Liang ambaye ni baba yake Kaikai anafanya kazi kwenye kiwanda cha karatasi chenye teknolojia chafuzi zilizopitwa na wakati. Lakini China inataka kutajirika kwanza na kujali mazingira baadaye. Katika miaka ijayo tutaona jinsi gani mng'ao wa macho ya KK utaathiriwa na maendeleo ya taifa hilo. Mwaka 1995, miaka mitatu baadaye, tumerudi California kumwona Stephanie. Alizaliwa na ulemavu wa macho. Macho yake hayafumbuki vizuri, hivyo anafanyiwa operation kurekebisha hilo.
Macho yake yako sawa upande huu, lakini ukipita kuelekea karibu na pua yake yamefinya na vifereji vya machozi vimefichwa. Kwa hiyo wataipunguza hali hiyo ili weupe wa macho yake uwe unaonekana.
Ni mwaka huo huo 1995 tumerudi kwa Waturkana nchini Kenya. Tunashukuru tumemkuta Erdo yuko salama na ni mzima wa afya. Kuna watoto kila mahali. Watoto hao 21 wote ni ndugu zake Erdo, wa baba mmoja kwa wake zake wawili. Sasa Esther anataka kuwalea wanawe, lakini kinyume na matakwa yake amekuwa mjamzito tena.
Sitaki kuendelea kuzaa watoto, lakini kwa kuwa mimi ni mwanamke na ni Mturukana, sina jinsi. Yaani ni kwamba siwezi kuamua chochote mwenyewe. Kwa kifupi, ni lazima nitii sauti ya mume wangu.
Jukumu la mke wa Kiturkana ni kuzaa watoto wengi iwezekanavyo. Hivi leo Esther ana watoto 11 na sasa anataka kupumzika, lakini kufanya hivyo ni kwenda kinyume na mila za Kiturkana pamoja na matakwa ya mumewe. Tutaendelea kufuatilia maendeleo yao.
Ndoa ya mwanamfalme Charles imevunjika kwa kudharaulika.
Bill Clinton ameshinda uchaguzi wa mwisho wa Kimarekani.
Hebu kaone kalivyokuwa kazuri.
Lakini mama, sikuipenda nilivyokuwa mtoto.
Kuipenda ulivyokuwa mtoto?
Stephanie ambaye ana miaka 4 sasa amefanyiwa operesheni ya macho iliyolipiwa kupitia bima ya afya.
Unadhani sisi tulikuwa wakubwa ghafla tu vuu kwa siku moja? Tusingejua kukulea.
Haya, tunaenda hivi.
Operesheni zake za macho zimefanikiwa.
Anaendelea vizuri tu. Tulipotoka mbali. Sasa macho yake yanafumbuka vizuri na anaweza kuona, na hicho ndicho hasa cha maana zaidi. Tunatumaini kuwa hatofanya operesheni nyingine.
Hilo lilikuwa wazo zuri. Nikiwa mkubwa nataka kuvaa viatu virefu, kuwa na nywele ndefu na kuwa mwalimu.
Punde si punde jijini Guangzhou, Kaikai anaanza kuyafaidi matunda ya jasho la wazazi wake. Kizazi chake kimekwisha ingia katika utamaduni wa utumiaji, lakini sio bure. Msongamano unazidi jijini hapo. Hewa inachafuka na baba yake Kaikai hawezi kurudi nyumbani katikati ya wiki. Inachukua muda mwingi mno. Imeshapita miaka 5 tangu tuanze safari yetu. Jimboni California, Stephanie ameanza masomo vizuri.
Ana sifa njema nyingi, mbunifu sana. Anaonekana yuko kwake akiwa darasani. Ametoka mbali tangu chekechea.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Wiki kadhaa baadaye tupo pamoja na Erdo nchini Kenya. Erdo naye ana miaka 5 sasa. Kinyume na matakwa yake Esther, amezaa mtoto mwingine tena. Mtafaruku kati yake na mumewe umezidi. Esther hataki Erdo awe mfugaji. Amemwacha mume wake ili kujenga nyumba jirani na shule.
Inavyoonekana, nimepangiwa niwe mtu wa kuhamahama tu kila wakati.
Ni kitu gani unachopenda kufanya?
Niwe nahangaika hangaika kujenga nyumba zisizokamilika. Kila mara kuna tatizo jipya. Yaani kila wakati kuna jipya.
Ni mwaka wa kwanza wa milenia mpya. Tumerudi China. KK ana miaka 8. Mjini Guangzhou pamekuwa kama saiti kubwa. Kuna ujenzi wa majengo mapya kila mahali. Sasa baba yake ana pikipiki, hivyo anaweza kuishi nyumbani na kila siku anampeleka KK na rafiki yake shuleni. Malezi ya Kaikai si ya kawaida, kwani muda mwingi wazazi wake wako kazini. Analazimika kukaa peke yake jioni.
Hiki sijakipenda.
Kwa nini?
Kwa sababu ni kibaya.
Na huko kaskazini mwa Kenya, Erdo naye anakosa kuonana na baba yake, lakini kwa sababu tofauti.
Esther amefanikiwa kumwacha mumewe na kumpeleka mwanaye shule. Ni muda wa saa nzima kwa mguu kutoka nyumbani. Sasa Erdo ni mwanafunzi.
Bwana Milosevic,
Kisiwa cha kitalii cha Bali.
Halaiki ya watu waliofunikwa na damu.
Haya ni mabadiliko makubwa ya fedha.
Hii ni euro.
Hakuna kinachojulikana.
Unapokula platters, tafuna kabla hujameza.
Miaka 10 imepita tangu tulipoanza safari yetu. Nchini Marekani, Stephanie bado ni msichana yule yule wa mashambani. Ana miaka 10 sasa. Amekuwa akimfuga nguruwe ili ampeleke mnadani.
Huyu ni nguruwe aina ya Duroc. Jina lake Brownie. Namba yake ya utambulisho ni 339 bila kuhitaja sifuri. Anapenda kupapaswa kidevu na nyuma ya masikio yake. Ndicho anachopenda. Au sio kipenzi? Nikiwa mkubwa, nataka niwe daktari wa wanyama au mkufunzi wa farasi.
Alichokihofia Kent kuhusu gharama ya utunzaji mazingira kimetokea. Kiwandani alipokuwa akifanyia kazi pamefungwa.
Inasikitisha kupaona hivi, eti kipenzi, baada ya kuchapa kazi hapo kwa miaka mingi, inaniumiza sana kupaona hivi. Baada ya kutumia miaka 18 na kujitolea hapa kwa asilimia 110, lilikuwa pigo kwetu sote.
Kent anakiri kwamba mazoea yao ya kukata misitu mizima yasingeweza kuwa endelevu, ila sheria mpya za ukataji miti pia zina gharama.
Sidhani kama kuna mahali popote duniani penye gharama kubwa ya kufanya biashara kama California. Ubora wa hali ya hewa, maji, yote hupandisha gharama ya kufanya biashara.
Leo ni siku ya mnada hapo World's Fair. Leo Stephanie na nguruwe wake wataachana.
Kinachotakiwa uchunguze umati, uwatazame wanunuzi pamoja na nguruwe.
Kama hivi.
Hapana, we tulia tu.
Poa.
Sawa.
Haya, 345, 345, 345, 345, 345.
Hapa kuna 49, 49. Na ameuzwa kwa dola 6.5 kwa kilo.
Asante kwa kununua nguruwe wangu. Asante sana. Mpaka nitaziweka hela benki hata mwezi mmoja au miwili ziongezeke. Brownie. Halafu naweza nikazitumia. Sijui nizichange changa nikanunue farasi.
Tumerudi Kenya. Tunashukuru kumkuta Erdo ni mzima. Ana miaka 10 sasa. Kama kawaida, hali ya hapa ni ya mashaka. Erdo ameshafiwa na kaka yake pamoja na mjomba katika matukio mapya ya uvamizi.
Nimekucharaza vizuri kweli. Ningekuwa nimevaa viatu, ungekoma.
Masikio kaa kinyonga.
Bora unyamaze. Hebu yaone meno yako. Masikio kaa nguchiro.
Hebu niambie zile mashida unaweza mwambia.
Vita pamoja na njaa.
Hawa watu, kuna hawa watu wanaiba ng'ombe hawa. Unawapenda?
Hapana.
Wanaitwaje?
Majambazi tu.
Ukipatiwa bunduki unaweza fanya hao nini?
Ningewapiga risasi tu.
Ili kumhakikishia maisha yake ya baadaye, Esther ametoka kwenye maisha ya kuhamahama. Sasa analima mahindi. Ana imani kubwa kuwa elimu itamfungulia Erdo maisha yake ya baadaye.
Kabla ya mvua hizi tulipigwa na miaka 3 ya ukame. Lengo langu kuu ni kufanya kazi na kumsomesha Erdo. We Erdo, amka, utachelewa.
Inua mkono juu. Haya, 2 mara 10 ni ngapi? Erdo?
20.
Mgogoro kati ya wazazi wake Erdo kuhusu maisha yake ya baadaye ni kielelezo cha mvutano kati ya uhamaji hamaji na ukazi. Hakuna chaguo rahisi. Mvua inaponyesha, Esther anafaidi mazao mazuri, lakini katika hali ya ukame, mumewe anahamisha hamisha tu ng'ombe wake. Hata hivyo, lazima atembee na silaha.
Ufugaji utaendelea kudumu. Tumekuwa tukiishi hivi tangu kale za mababu. Matatizo tunayokutana nayo si mapya. Mababu zetu waliyakuta yote haya na waliweza kuyamudu.
Wakati Erdo anaendelea kukua, tutarudi tena kuona jinsi gani ataathiriwa na mvutano huu kati ya wazazi wake.
Karibuni nyumbani kwetu.
Hapo Guangzhou, Kaikai naye ana miaka 10 sasa.
Hapa ni sebuleni.
Wazazi wake wamenunua makazi mapya.
Hawa ni samaki wetu. Kusema kweli, samaki hawa ni wa baba.
Sasa kwa kipato chao cha dola 500 kwa mwezi, wanahesabika kuwa katika kima cha juu.
Na hapa haya ni maua ya baba. Haya maua eti ni kinga dhidi ya pepo wabaya. Si uzushi huo?
Tulipoanza safari yetu alipozaliwa Kaikai, maendeleo ya kasi yaliambatana na uchafuzi uliokithiri. Sasa Kaikai anaendelea kukua katika Guangzhou yenye afadhali kimazingira.
Sasa barabara zimepambwa na maua.
Sasa Guangzhou ni mji mkubwa wa kisasa.
Pande zote za mto Zhujiang ziko safi sana. Unapotoka na kutembea unasikia raha.
Pamoja na kuboreshwa kwa hali ya maisha, familia haipati kukaa pamoja, kwani muda mwingi zaidi hutumika kazini. Mama Kaikai hapati zaidi ya masaa 3 ya kulala kati ya shifti na shifti.
Baba yake harudi nyumbani hadi saa 4:30 usiku.
Anajitegemea sana. Anakaa peke yake jioni, anatazama television na kufanya homework.
Je, kuna chochote unachokitamani?
Nataka afya njema kwa ajili yangu na wazazi wangu na hela nyingi.
Kuwa tajiri ni jambo muhimu sana.
Hapana.
Cha muhimu ni nini?
Kuwa na afya njema, kwa sababu ukiwa na afya njema unaweza kujipatia pesa.
Kizazi cha akina Kaikai kinafaidi matunda ya mapinduzi ya viwanda yaliyofanyika nchini China. Ni wa kwanza kunufaika na jasho la wazazi wao. Shule yenye nyenzo kama hizi ingekuwa ndoto enzi za wazazi wao. Kaikai anatimiza ndoto za wazazi wake za kupata elimu.
Mwasi wa Kisiria ana bastola huku maadui zake wana kifaru cha T-72.
Kama theluthi moja ya meli inge.
Wagiriki wamekuwa wakionyesha hisia zao juu ya mambo.
Kuna masuala mengi hapa, sura ya jamii na jinsi itakavyokuwa.
Ni miaka 20 sasa tangu tulipoanza kuwafuatilia watoto wetu. Kati yao, Erdo ndiyo ameishi maisha ya mashaka zaidi. Tumerudi nchini Kenya kumtafuta. Tumepata taarifa kuwa alihamia Isiolo karibu na nyumbani kwa mama yake ili kutafuta kazi amsaidie. Alihangaika karibu mwaka mzima na hatimaye akajiunga na kundi la watoto mitaani. Mara kwa bahati, kikundi cha Wataliano cha kujitolea kiliingilia kati na kumchukua. Hapa ndipo tulipomkuta na tumefurahi kumkuta kijana mzuri mwenye miaka 19.
Hali zenu?
We ni mzima?
Mi mzima. Karibuni Fursa.
Hebu tupaone.
Hii ndio domo yetu sasa pale tunalalanga. Tunalala hapa hivi ndani, kuja uone. Kuja ndani karibu. Tunalalanga hapa hivi. Hii ndio mavitanda yetu. Ile ndio kitanda yangu sasa ile ya chini ile. That was my bed. I sleep there.
Hilo ndio bweni letu la wavulana wakubwa.
Come here.
Karibu mpaone.
Fursa, nyumba ya malezi iliyomwokoa kutoka mitaani, inamsomesha. Yuko katika darasa la wavulana na wasichana wenye miaka 12.
Watu wanaofanya kazi hospitalini huvaa gloves kwa kuwa wanagusa miili ya wagonjwa.
Ni hiki alichokuwa anakitaka. Lengo lake ni kuhitimu na kuendelea na mambo makubwa zaidi.
Mimi ningependa katika talanta yangu ninajua kuimba, ninajua kuchora, lakini ile kazi ningependa sana, ningependa hata kuwa lawyer hivi, kazi ya serikali.
Je, Stephanie naye amefikia wapi? Yule binti kutoka kijiji kilichopo katika misitu ya Redwood.
Habari.
Kila mwaka Stephanie anashiriki katika maonyesho ya rodeo. Mwaka uliopita alichaguliwa kuwa kipenzi cha rodeo ya Willits.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Animals ever since I was a kid.
Wanyama ni maisha yangu. Tangu utotoni nilikuwa naweza nikamwona mbwa mitaani, nikataka kumleta nyumbani.
See a stray dog, I want to take it home. If I could, I would have a zoo.
Ningemiliki hata bustani ya wanyama.
That's all I've ever wanted.
Sijawahi kutaka chochote zaidi ya wanyama.
Animals, they're like your best friend.
Ni marafiki wazuri kabisa.
They never talk.
Hawana majibu ya jeuri.
Yeah, sure.
Stephanie ana mpenzi mwingine pia. Anaitwa Justin, dereva wa malori yaendayo masafa marefu.
Around here when you're riding. Okay, now just squeeze slow.
Haya, sasa bana kidogo.
Justin, he's my first love.
Justini ni mpenzi wangu wa kwanza.
He's great.
Ananifaa kweli.
I could definitely see myself
Naamini nitaweza kudumu naye.
So you're doing great.
Hivyo hivyo.
He's a perfect fact.
Sifa zote anazo.
Work ethic is a big one for me.
Uchapakazi ni sifa muhimu kwangu.
I don't think I could be with someone who doesn't want to work, doesn't want to have a job.
Siwezi kuwa na mtu asiyetaka kujishughulisha, asiyetaka kufanya kazi.
Say ho and pull back.
Mvute nyuma.
She teaches me a lot, like
Ananifundisha vitu vingi kama kuendesha farasi ni raha. Tunafanya mambo mengi pamoja, mipango yetu inaendana, kwa hiyo ni rahisi kuwa naye.
Stephanie amehitimu shule ya sekondari na anafanya kazi kwenye supermarket ili kuchangia malipo ya ada ya chuo mwakani. Kwa jinsi anavyopenda wanyama, ameamua kusomea tiba ya wanyama.
They say
Inasemekana kuwa mtu anapaswa kuipenda kazi yake. Nami ningependa sana kufanya kazi za wanyama. Hivyo nadhani kuwa fani hiyo itanifaa.
Wazazi wake walimlea awe mchapakazi kama walivyo wao.
Hivyo watamlipia nusu ya ada yake tu, naye apate kutoa jasho.
Amelelewa asiwe muhanga, afanye maamuzi sahihi na awe mchapakazi ili aweze kujitegemea anapotakiwa kufanya hivyo. Unapoongea kuhusu msingi na kuwalea watoto wako, ujue msingi wa nyumba yako kiujumla ndivyo vile ulivyo wewe mwenyewe.
Alipozaliwa Stephanie, baba yake alikuwa akifanya kazi kwenye kiwanda cha mbao, lakini jimbo la California liliweka sheria mpya ili kuilinda misitu. Biashara ya ukataji miti ikadorora na kiwanda alipokuwa akifanyia kazi kikafungwa. Sasa Kent ni mtumishi wa halmashauri ya Mendocino, anasaidia kutunza mazingira.
Kilikuwa kizuizi kwa samaki ambao walikuwa wanakwama wakifika hapa. Sasa wanaweza kuendelea na kufika kwenye vizizi vya mto na kutaga mayai yao. Hivyo idadi ya samaki inaongezeka vyanzoni.
Kwa familia ya Stephanie inayoishi katika jimbo tajiri kwenye nchi tajiri duniani, huu ni wakati mgumu. Halmashauri ya Mendocino imepunguza ajira na mishahara nayo inapunguzwa.
Eneo zima linakusanya kodi pungufu. Mshahara wangu umepunguzwa kwa 10%. Mendocino inaajiri watu wengi zaidi katika mkoa huu. Kwa hiyo punguzo la mshahara la 10% sio kiasi kidogo.
Kwa jinsi hali ya uchumi ilivyo siku hizi, kuna watu wengi sana wanaoishi kwa kutegemea vocha za chakula za programu ya msaada, na idadi yao imeongezeka kwa kiasi kikubwa kuanzia miaka 3 iliyopita.
Suala la ajira linanitia mashaka. Nikipoteza kazi niliyokuwa nayo, hivyo naweza nikapata kazi tena. Naendelea kujipa moyo kwa kusema kila jambo lina maana yake na mwishowe litazaa jema. Baba yangu amenifundisha umuhimu wa uchapakazi. Uchapakazi ni ufunguo, hakuna kinachopatikana kirahisi maishani.
Pamoja na mashaka hayo, maisha yao ni mazuri tu ukiyalinganisha na maisha ya vijana wengine tunaowafuatilia.
Sitamani utajiri wala umaarufu au chochote kile. Nataka niwe nimeridhika popote pale maisha yangu yataponipeleka, bila kujali ninachokifanya au niko na nani, mradi nimefurahi.
Hapo kaskazini mwa Kenya, maisha ya Erdo yamepinduka tena. Katika eneo lote jirani na Isiolo kuna machafuko ya kikabila. Mama Erdo akiwa pamoja na wenzie wamekimbia nyumba zao na kujificha. Sasa yeye pamoja na wenzie wamekuwa wakimbizi ndani ya nchi yao.
Mzuri mzuri. Ndio.
Sasa mimi niliona watu 7 wakiwa na bunduki. Mimi nikaanza kukimbia. Nikakimbia tukakimbishana naye mpaka kwa mission. Si tukaingia kwa ndani ya mission. Wakati tuliingia kwa ndani ya mission, wale walikuwa watu wa nyuma ndio walipigwa na marisasi. Sasa watu 12 wote walikufa.
Watu gani wanapigana?
Si wa Somalia tu ndio wanatuua. Sasa kwa kwetu hatujui kabla gani.
Erdo naye alinusurika katika machafuko hayo. Amelazimika kuacha kwenda shule kwa usalama wake.
Mambo vipi Edo?
Poa.
Mzima?
Mzima, mzima.
Ah, safi.
Nikakutana na mob. Sasa nilikuwa narudi. Sasa iko kijana mmoja alikuwa ananijua sana, akaniambia mimi nakujua vizuri, wewe ni Mturkana, wewe fanya hivi, wewe torokanga, mimi nakujua vizuri. Sasa nimeanza kukimbia hivi, wengine wamenipiga na mafimbo, lakini nilipata nafasi ya kutoroka. Iko mtu wa pikipiki ndio aliniokoa, akanifikisha huko chini baria kwa ma AP.
Fursa, nyumba ya malezi imemhamishia Edo penye usalama. Sasa hapo alipo anasomea ufundi, lakini Erdo analenga mambo makubwa zaidi. Machafuko yamemkosesha nafasi ya kwenda shule.
Pale tulikuwa hata tulikuwa tumeambiwa tutaenda secondary.
Sema na secondary kagonga mrama, tumeleta polytechnic. Ya kuhusu hii wiring gari, kuna ya nini, kuna metalwork.
Baba Erdo naye ameathirika na machafuko hayo. Tunamkuta yupo mjini, mbali na mifugo yake. Hata kwa kusindikizwa na polisi bado si salama kwenda mifugo yake ilipo. Lakini polisi wamekubali kutusindikiza nyumbani kwa Esther. Hali tunayoikuta si ngeni tena kwetu.
Mungu wangu, wamevichukua vitu vyangu vyote. Wamechukua kila kitu. Hakuna kilichobaki. Hata mbwa jamani. Siwezi kurudi huku. Naogopa wanaweza kuniua nikirudi. Mbwa wangu yuko wapi? Esi?
Maisha yake Erdo ni kielelezo cha mfarakano wa wazazi wake, baina ya msimamo wa baba yake kwamba uhamajihamaji unafaa na imani ya mama yake kuwa ukazi ni bora.
Anaambia babangu na secondary, babangu anakataa. Sasa nikaona maneno na babangu, mimi hata nikiona hakuna kitu anatusaidia kimaisha. Hata bila yeye ni Mwenyezi Mungu ndiye amenileta tu, lakini kimalezi kwa kitu kingine sioni kama iko kitu amenisaidia sana. Juu mamangu amenilea, hakuna siku amewahi kunifukuza, yani alikuwa ananifunza tabia mzuri mzuri. Aniambia niende shule, alikuwa anapenda sana mtu aende shule.
Miaka 20 baada ya Rio ni wakati wa kuonana na Kaikai hapo kusini mwa China, yule binti aliyetaka kuwa mwalimu na kuvaa viatu virefu.
Mambo, Mr. Bruno. Nimekumisi sana. Hello. Mambo. Unanikumbuka? Jina langu ni KK. Mwaka huu nina miaka 20.
20.
Hii ni meza yangu, lakini usiioneshe. Pako ovyo sana. Nilikuwa nakaa nyumbani nilipokuwa nasoma sekondari, lakini sasa nakaa chuoni. Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba naweza nikarudi nyumbani mara moja moja kwa wiki. Kwa hiyo sikuisafisha meza yangu. Kwa hiyo tupaache tu kama palivyo. Sawa?
No! Hey, very surprised. No, no. Okay, okay.
Sawa, sawa.
Oh, let's go outside.
Haya, twende nje. Haya.
拜拜啦，关好门啦。拜拜。
Kaikai anakwenda chuoni anaposoma sayansi ya uchumi mwaka wake wa kwanza. Ni safari ya masaa mawili. Idadi ya watu mjini Guangzhou imeongezeka. Theluthi yao ni wafanyakazi wahamiaji.
Katika kipindi cha miaka 30 iliyopita, mji wa Guangzhou umekuwa mji ulio wazi, yaani mji unaopokea wafanyakazi wahamiaji.
Idadi ya wanafunzi vyuoni nchini China imezidi zaidi ya mara 5 ndani ya miaka 10 iliyopita, na mara nyingi wanafaulu zaidi kuliko wanafunzi katika mataifa mengine, lakini si wote walioridhika.
Chuo ni mahali panapokunyima uhuru wa kufanya utakavyo. Chuo ni mahali utakapofunzwa kwa kupata sifa za kitaaluma, lakini tatizo ni kwamba sifa za nafsi yako zitanyimwa nafasi ya kustawi.
很克制个性的地方。
Huku China wanatuambia sababisha athari, kuwa mbunifu. Hilo linategemea ujuzi, lakini hata hivyo shule zetu hazikupaswa kuinyima nafsi ubunifu na nguvu ya mawazo.
Ningependa kufanya kazi katika sekta ya kifedha, kwani ndani ya miaka 10 iliyopita China imeendelea kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo naamini kwa kufanya hivyo nitaweza kujihakikishia maisha yangu ya baadaye.
Kama KK, wenzie karibu wote ni watoto pekee katika familia zao. Hiki ni kizazi cha kwanza kunufaika na vyuo, matunda ya jasho la wazazi wao.
Kwa jinsi KK alivyokuwa sasa, sisi tumeridhika sana.
Kwa kweli ametutia furaha kubwa kwa jinsi alivyo, kama mtu aliyekulia kwenye maadili. Tumefurahi na tumeridhika.
Kipato cha wazazi wake kimezidi kuongezeka. Kati yao wanaingiza jumla ya dola 13,000 kwa mwaka. Robo yake inatumika kumlea na kumsomesha binti yao.
Oh. So beautiful. Yani ni kizuri.
Viatu ni vingi na muda ni mchache. Siku hizi Kaikai haonani na wazazi wake mpaka wikendi.
Ni watu wakarimu sana. Nawapenda sana, tena sana. Kwa kweli ni kwamba wamenifanyia mambo mengi sana, na najua kwamba mimi ni kiini cha upendo wao. Siwezi kuendelea, nitaanza kulia bure. Labda kwa kuwa ni mtoto wao wa pekee, nimepata mapenzi yao yote. Hisia zangu hazina kipimo. Yaani ni kwamba wamenipa mengi. Vitu walivyonipa ni kama vitu vina mwisho, lakini katika mambo walionipa, vile vya kiroho ndio havina mwisho. Wamenipa nguvu ya kukimbia, nikawa nahisi kama nina mlima mkubwa nyuma yangu unaonipa nguvu na kunitia msukumo nikimbie mbio. Wamenifanya nitake kukimbia mwenyewe. Siwezi kuendelea hivi. Ah, basi tena. Cut. Nishaanza kulia. Basi. Baba yangu anaimba. Muone. Muone alivyo mzuri. Mimi ni mtoto pekee. Hivyo kuna mambo mengi niliyoyakosa. Sina kaka wala dada wa kunisaidia. Kwa hiyo nalazimika kujitegemea kuliko watu wengine. Cut. Ngoja kwanza. Kuna kitu kimenigusa.
Je, ulijihisi mpweke?
Sio mpweke, kwani nilipokea upendo mwingi hata kama ni mtoto pekee. Sana tu.
Tangu tulipoanza kupiga filamu hapa Guangzhou, pamebadilika sana. Mji huu uitwao mji wa bustani umeshamiri huku miti na mimea ikipandwa kila mahala pafaapo. Maendeleo haya yamesukumwa na mafanikio ya kiuchumi jimboni Guangdong, ambapo ni chanzo cha theluthi ya bidhaa zinazotoka China. Lakini Guangzhou iliyo safi zaidi ni sehemu ndogo ya hadithi.
Viwanda chafuzi vimelazimika kuhama. Kiwanda changu na viwanda vingine vimehamishwa ili kulinda mazingira. Vilikuwa vikichafua mto Pil, hivyo vimehamia Nansha.
Katika miaka ijayo, kizazi cha kina Kaikai kitaanza kufanya kazi. Kaikai anazitambua vyema changamoto zinazowangoja mbeleni.
Hatupaswi kutojali yajayo huku tukijishughulisha na ya leo tu. Ndio hicho kinachonitia wasiwasi, kwani mazingira yanazidi kuharibika.
Nasema hivi kwa sababu endapo tutayaharibu mazingira asilia, tujue mazingira yatatuadhibu. Ndiyo, yatatuadhibu kweli. Hili swala muhimu mno. Sana tena. Haya.
Tulipoanza kupiga filamu wakati wa mkutano wa Rio mwaka 92, tusingeweza kujua yatakayotokea katika maisha ya watoto wetu. Wamekuwa katika hali ya amani na katika machafuko, katika familia zilizovunjika na zenye umoja, katika ustawi endelevu na umaskini unaodumu, uchafuzi wa mazingira na usafishaji, mvuto wa kuishi mashambani na pirika za kukimbilia mijini. Miaka 20 baada ya Rio, maisha yao 11 na kifo kimoja yamedhihirisha kuwa huu ni wakati wa kuweka ajenda mpya.
Lakini nani yenyewe sio ndefu, nimeona. Na ni mzigo wenyewe sio mrefu. Sio mrefu. Uona dakika 4.